Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba taifa linapoendelea kusherehekea karne moja tangu kuanzishwa kwa taasisi za masomo ya ufundi nchini, washikadau mbalimbali wanazidi kuhimiza vijana kukumbatia kozi za kiufundi kama njia mojawapo ya kukuza uchumi wa kitaifa na hata kutoa nafasi kwa vijana kubuni ajira. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anazungumza na washikadau mbalimbali katika chuo cha kiufundi cha Kisii na tunaungana naye moja kwa moja tueleze mengi. Crispin Otieno, pengine baadhi ya kozi ambazo vijana wanakokotezewa kuweza kuzikumbatia ni zipi?
Naam, bila shaka Rashid, hapa ni katika chuo cha ufundi cha kitaifa cha Kisii ambapo kozi huwa mara nyingi hutolewa kozi mbalimbali katika chuo hiki, na sio tu hapa, na ni hata kote nchini, maeneo mbalimbali nchini. Na nakumbuka kwamba serikali imekuwa ikisema kwamba imetenga takriban shilingi bilioni 28.3 kama njia mojawapo tu ya kupiga jeki sekta hii nzima. Na nitakuwa nikianza na mwanadada mmoja hapa aweze tu kutujengea taswira masuala ambayo yamekuwa yakijiri katika taasisi za kiufundi. Tuambie masomo ambayo wanafunzi ama vijana hupata katika eneo hili ni kama gani?
Jina langu ni Annette Msebe, Kisii National Polytechnic. Hapa katika chuo hiki tuna courses mbalimbali, hasa sana mimi ni mwalimu wa automotive engineering. Tuna mechanical production, tuna electrical, kuna liberal, tuko na chuo cha wanaita civil engineering and so many others. Siku ya leo tuko hapa kusherehekea wanafunzi wetu ambao walifuzu, wamekuja hapa kwa graduation yao.
Alafu pia serikali imekuwa ikisisitiza kwamba vijana wanapaswa kukupatia kozi za kiufundi, zinawasaidia kivipi wanapomaliza shule?
Kozi za kiufundi, first of all I can say ni self-employment. Kule nje tunapotembea, tukienda kwenye garages, tukienda kwenye interior deco, tunapata ni wanafunzi wetu ambao wanajimudu. After wametoka hapa, masomo ambayo wamepata, wanakuwa self-employed. Na pia wanafanya kazi mbalimbali katika companies mbalimbali kama Toyota, Isuzu and companies that deal with cement and civil engineering.
Asante sana. Shukrani sana. Tutakuwa tukizungumza nanyi tena hapo baadaye. Kwa sasa tunaye mwingine pia hapa. Wewe umekuwa mshikadau katika sekta hii nzima, mmoja kati ya wale ambao ni vijana ambao wamekuwa wakijitegemea kutokana na mafunzo ya kiufundi. Hebu tuwajengee taswira jinsi hali ilivyo kote nchini.
Kwa majina naitwa Charles Mogaka. Mimi ni mtaalamu wa AI, ni CEO wa Forte Institute of Management, inashughulikia mambo ya AI. Kitu ningeomba kumshukuru Rais, chenye alianza sasa imefikia wakati imeonekana. Rais akiwa waziri wa elimu wa higher education ali insist sana kwa sababu ya mambo ya TVET. Na kwa sasa ukiangalia kila chuo cha TVET ina produce wanafunzi wengi sana. Sasa Mheshimiwa Migosi ambaye amekula Biblia leo, tunamuomba akiingia kwa ofisi na tunajua anaweza aweze sasa kuangalia masuala mahali hawa watu wataenda wapi. Kuna wale wataenda what we call to the village, wale wataenda kutengeneza mambo ya TVET kwa village, kwa macarpenters. Kuna wale watakuwa kwenye internationals, wengine wataenda Qatar, Lebanon, na wale watabaki. Nataka serikali ianzize kitu inaitwa village workshops, whereby serikali inanunua machine zinachungwa hapo. Ukitaka kutengenezewa kabati, kwa sababu saizi tuko na production ya carpenters, wanaingia kwenye hiyo nini sanati yenye imetengenezwa, wanakundia, wanamaliza. So serikali ianze kuanzisha mchakato kama huo, at least ukiangalia itakuwa rahisi kwa nchi kujiendelesha mbele. Na kitu ya mwisho mimi ningependa kuongelea ni kuhusu kwa wakati huu serikali iweze kuangalia masuala ya consumability. Sasa tukisaa wa graduate, hawa watu wetu wataenda wapi? Hawa wanafunzi wakitoka hapo wataenda wapi? Lazima wawaelezee, kama tunaiga mfano ya nchi kama Uchina au Japan, wakisajifunza kazi ya mikono, tusikuwe tunawaambia waanze kutafuta kazi kwa maofisi. So ukiangalia katika sekta mbalimbali, tusipoelezea jambo kama hilo, tutakuwa tuna produce watoto wenye wako hapo. Kitu ya mwisho, Iweze kufungua TVET mingi katika village polytechnics ambazo watoe ma qualifications. Kama saizi kitu inaitwa skills. Skills ni kitu una impact kwa mtu, sio kitu lazima mtu ajulikane ajue vile inaenda. So mimi ndio hayo tu ningesema, na ningeomba serikali isisitize, na kitu ya mwisho watu wajifunze mambo ya AI. That's what we are doing. Asante sana.
Asante sana. Naam, tukimalizia tunaye pia kijana huyu mmoja, dakika chache tu before tumalize.
Kwa majina naitwa Nyankea Brian. Mimi ni mkufunzi katika chuo cha anuwai cha Kisii National Polytechnic. Nasomea katika ufundi wa Building and Technology Engineering. Kitu na ambacho naweza kuhimiza serikali yetu ni ya kwamba sisi ambao tunaenda kutoka huko nje tutaenda kupatiwa, tunafaa kupata kazi. Kazi gani? Kazi za ufundi, kwa sababu nchi yetu ya Kenya sasa inazingatia mambo mingi ya kiufundi. Sasa naweza kusisitiza ya kwamba serikali ambayo ipo sasa iweze kuzingatia vijana, kwa sababu sisi sasa ndio tunaenda kupata ajira huko nje, ndiposa nchi yetu iweze kuendelea na kujikimu.
Asante sana.
Asante.
Naam, tukimalizia kwa dakika kidogo tu, unahisi vipi wewe kama mwanafunzi ambaye anafunza siku ya leo?
Kwa majina naitwa Tracy Onyango. Kwanza mimi nimefurahia kabisa kwa siku hii ya leo. Kwa hivyo ningependa wazazi walete watoto wao pia hapa wasome, wapate knowledge vile sisi pia tumepata.
Asante sana. Naam.
Asante.
Ulivyosikia hapo ni maoni tu, hisia mseto tu kutoka kwa washikadau mbalimbali sekta ya kiufundi, sio tu katika kaunti hii ya Kisii bali maeneo mbalimbali nchini. Wanasema kwamba ipo haja serikali kuweza kuzingatia masuala ya kupiga jeki sekta hii nzima kama njia mojawapo tu ya kusaidia vijana kujichumia riziki na vile vile katika waji kando na pia kubuni ajira miongoni mwao. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapa, tutarejesha tena kwa studioni Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa taarifa hizo, na tusonge mbele na vidokezo ambavyo katika